Je, uko tayari kubadilisha fikra au mtazamo wako katika kupambana na changamoto za kila siku kwenye maisha yako?
Basi suluhisho Moja tu.
Basi suluhisho ni moja tu. Hili ni darasa lililosheheni madini mbalimbali yatakayokupa mwongozo na kukufungulia njia katika kupambana na changamoto zote. Tega sikio kwenye redio yako pendwa kila siku saa 10 mpaka saa 11 jioni. Hapa hapa Plus 255 Global Radio. Hili ni darasa.
Hili ni darasa.
Hili ni darasa.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.
Yes, milele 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 ni siku nyingine tena. Basi ukisikia wimbo huo basi nikiashiria kwamba ndio darasa hilo limefika. Wakati wake ndio huo umeingia. Bella Kombo anakuambia milele, basi ni moja kati ya wimbo bora kabisa ambao ukiusikiliza katika masikio yako huwezi kuchoka na uko tayari kwa ajili ya kuweza kupokea madini adimu kutokea kwenye darasa hili hapa ambalo kila siku linakujia kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa 10 kamili za jioni hadi pale saa 11 kamili za jioni. Mimi nikukaribishe basi tukiwa hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa The Atriums Hotel, The Hidden Den, ambao unapatikana Sinza Afrika sana jijini Dar es Salaam hapa. Basi ukifika pale unapata huduma bora kabisa, vyumba vimepata au unapata punguzo la hadi kufikia shilingi 40,000 hadi shilingi 70,000 kwa bei nafuu kabisa ambayo kila Mtanzania pasina shaka tukiwa katika uchumi wa kati unaweza ukalala pale na mambo yako yakakaa sawa kabisa. Kwa hivyo mimi nikukaribishe sana katika darasa, lakini pia ndugu zetu wa JKBRS na wenyewe pia wanahusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba darasa hili unalipata muda huu katika jioni hii ili kuweza kupata mambo mazuri sana. Sasa unajiuliza maswali sana kwamba JKBRS bwana wanafanya nini na kuwaje? Wamekutengenezea dawa bora kabisa kama vile Immune Booster, kazi yake ni kuboost kinga za mwili wako na ili ziweze kupambana na magonjwa yote ambayo yanakusumbua kwa namna moja au nyingine. Na wao wanapatikana pale Ubungo Plaza pale ground floor. Ukifika pale unakuwa umewapata moja kwa moja JKBRS, lakini pia unaweza ukawapigia kwa namba za simu. CEO yuko hapa ndani.
Yep.
Hebu tukumbushe namba zetu za simu.
075 0744 11 11 15.
Ndio. Okay, ukipiga namba hizo basi unawapata JKBRS moja kwa moja na unakuwa unapata nafasi ya kuweza kuhudumiwa na kueleza shida zako, lakini pia unaweza kupata ushauri wa kitaalamu pia kwamba nini ufanye, dawa gani utumie kulingana na changamoto ambazo unazipitia katika mwili wako.
Yeah.
Niwashukuru sana wale ambao wanatusikiliza wakati huu kupitia Plus 255 Global Radio katika maeneo mbalimbali, soko la Afrika sana pale, soko la Ilala, soko la Buguruni, soko la Feri, Kisutu. Tunasema asante sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Shukrani sana wale ambao kwenye vivuko mbalimbali, MV Kigamboni, MV Magogoni, MV Kazi, MV Mwanza, MV Misungwi pia na wenyewe wanatutegea sikio moja kwa moja kupitia Plus 255 Global Radio. Mimi niwakaribishe sana, nasema asante sana kwa kutegea sikio na hakika mko tayari kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mengi katika maisha. Elimu ambayo hujawahi kuipata darasani unaipata hapa hapa kupitia Plus 255 Global Radio na Global TV Online.
Yep.
Shukrani sana wale ambao pia mnatutazama kupitia Global TV Online. Ndugu yangu Kafanabo amesema pamoja. Unajua Falme za Kiarabu leo ni weekend.
Okay.
Ijumaa leo yani, kwa hiyo Kafanabo leo yuko nyumbani.
Kapumzika yani.
Yani amepumzika. Lakini pia Onesmo Sanga anasema nimewahi darasani nasubiria maprofesa wanipe maarifa.
Sasa
Kafanabo anasema okay, anaanza na swali. Anasema Sister Riziki, ulipoanza biashara ulikuwa tayari na familia? Nilipenda story yako jana ya randa za mbao kutumika kama sosi ya fire. Haya, Kwilina Muya anasema pamoja sana, niko tayari kwa somo habarini za jioni walimu wetu.
salama.
Bila shaka walimu wako salama kabisa. Andrew anasema dibaji yake ya leo nimekaa chonjo kusikia hoja na majibu ya maswali ya walimu wetu, hususan mwalimu mkuu msaidizi Riziki anasema boa tarde.
Watade, watade.
Bwaratade.
Haya, shukran sana. Prosper Maro anasema yuko standby na ameandika namba yake ya simu. Shaweji Mnipera anasema nipo darasani tunasubiri vitu vizuri. Haya, Matungiro Thomas Ezekiel anasema tuko pamoja kwa darasa na wapata sana. Shukran sana. Basi wote ambao mnatutazama kupitia Global TV Online, walimu wetu darasani wako tayari. Tunaye mwalimu Lodrick Nabe, tunaye Madam Riziki, lakini pia Bernice Fernandez pia amefika. Changamoto za foleni ya, unajua mvua ikinyesha Dar es Salaam Lazima utakutana na foleni.
Yeah.
Ya, kwa hiyo Bernice, tunashukuru Mungu umefika. Breathe kidogo. Haya, breathe kidogo upate pumziko. Lakini wakati huo huo tunaanza na dibaji.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Ya, tuanze na dibaji na nimkaribishe Madam Riziki atueleze how was your day?
A good. Very good, yeah.
Good day, eh? Haya, tushirikishe dibaji.
Bwana, dibaji yangu ya leo ni kwamba unapomhudumia mtu alafu ukaona yule mtu amepata nafuu na ni mtu ambaye amekuwa akisumbuka muda mrefu, unafurahi sana.
Ndio. Sawa.
Mimi nimefurahi na pia nimemshukuru Mungu kwa kipaji alichonipa, kwa sababu leo nimeona maajabu sana. Kuna mtu ambaye alikuwa ameteseka muda mrefu na gonjwa la kansa, lakini amekuja na nimemhudumia kwa muda wa wiki 2 tu, ameona mabadiliko makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi Mungu na I'm so blessed
Okay. Sawa.
kwa kipaji alichonipa. Kwa hiyo nimefurahi kuona naweza kutibu watu kwa namna hii ambavyo na kutumia hiki kipaji ambacho Mungu amenipa vizuri.
Hongera sana madam, naamini ni baraka pia ukiona kama Mungu anakutumia katika namna hizo.
Asante sana. Aya.
Mwalimu Lodrick, nikukaribisha kwa ajili ya dibaji.
Ndio, ndio.
How was your day today?
My day today was fine. Kwa wale ambao ni wafanyakazi wanasema thank God it's Friday.
Friday.
Wakati sisi watu wa events, Friday ndo yani ndo kama vile ni Monday, kumekucha, kwa sababu unakuta matukio mengi yako Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Mambo kumekucha. Okay.
Kwa hiyo kwetu Friday ni Jumatatu ndio
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
tunaanza. Kwa hiyo nimeona watu wengi sana wale wafanyakazi wanasema oh, Friday angalau imefika tupumzike.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia nikapata wazo nikasema kwamba kama kweli unataka kufanikiwa,
Ndio.
Friday usiione kama siku ya kupumzika,
Sawa.
Yeah.
especially kama mfanyakazi.
Okay.
Ione kwamba umepata sasa muda wa kufanya wa kutimiza malengo yako au ndoto zako binafsi.
Unafanya uzalishaji wa kutosha.
Kwa sababu zile siku 5 Monday to Friday unamtumikia mwajiri wako.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo hizi siku 2 alizokupa sasa ni wewe sasa kuanza kutumikia ndoto yako.
Kuzitumia.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi shukrani sana Bernice, karibu sana.
Asante.
How was your day? Tushirikishe siku yako kuanzia asubuhi ulipoamka hadi sasa.
Vitu 10, si ndio? Ah, ilikuwa nzuri, vitu vingi, nilienda Sabasaba, nimekutana na different businesses kwa sababu natoa ushauri wa biashara, pia nafanya trainings.
Okay. Sawa.
Then I had more kikao za biashara, alafu nimekuja moja kwa moja.
Sawa.
Sawa sawa.
Okay.
Ndio.
Tunashukuru sana. Basi hivyo ndivyo ambavyo dibaji za walimu zilivyokuwa, na leo basi tuna somo jipya.
Yeah.
Tunazungumza namna ya kutathmini wazo bora la biashara. Mwalimu Lodrick yupo tayari kwa ajili ya kutupa uzoefu, lakini pia Madam Riziki yuko kwa ajili ya kutupa uzoefu kama mfanyabiashara, lakini Bernice Fernandez yeye eneo lake kabisa, yeye amefanya
Yes.
Yeah.
Masters in Business Administration.
Yeah.
Kwa hiyo ni eneo lake, lakini pia anafanya training nyingi sana za
Yeah.
Yeah.
wafanyabiashara, makampuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnajua tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwenu.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo niwakaribishe sana katika kipindi cha darasa wakati huu. Wanafunzi mnanisikia? Haya, chukua peni na karatasi.
Na karatasi.
Anza kuandika mambo haya.
Yeah.
Lakini kabla tujaanza hiyo, niwakumbushe kitu walimu jana.
Ndio.
Kuna mtu alituuliza swali wakati tukiwa tunamalizia somo la jana kwamba anaogopa kuanza biashara kwa sababu hana uhakika na wateja.
Yeah. Yes. Ndio. Sawa sawa.
Unajuaje kwamba nitahitaji kupata wateja kadhaa fulani? And majibu yake yanakuwaje mtu kama huyo?
Yeah, labda mimi nitaanza kabla Madam Riziki na Bernice hawajachangia. Ni kwamba uhakika, huwezi kuwa na uhakika 100% kwamba nina wateja 100, nitawauzia nikianza bidhaa yangu.
Sawa.
Mimi nitawapa mfano. Mimi nilipoanza kuandika vitabu, na mimi nilikuwa na hiyo hofu.
Ndio. Okay.
Nani atanunua kitabu changu? Watakinunua shilingi ngapi? Wataweza? Na kile kitabu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni nilivyokitoa, nikawa yule production manager akaniambia hiki kitabu kwa cost yake at least kiuze kuanzia shilingi 5,000 kuendelea.
Ndio. Sawa.
Lakini mimi nikawa nina hofu, Kweli watanunua? Kwa hiyo mimi nikaanza kukiuza shilingi 3,000 mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ndio umejitengeneza.
Yeah.
Okay.
Sasa pale ambapo nilibadilika, mtu alikisoma and then alikuwa anaenda kujiunga na kikosi cha waasi, akabadilisha mawazo. Pale ndo niliona value.
Okay.
Nikagundua kwamba sio ukubwa wa kitabu, lakini kilichopo ndani,
Kilichomo ndani ya kitabu, okay.
Kilichomo ndani ni kitu gani?
Kwa maana ya content yenyewe.
content yenyewe.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hapo ninachotaka nimwambie huyu mtu ni kwamba hakuna siku ambayo utapata uhakika kwamba nikianza nitauza kwa wateja 100 au 200.
Sawa. Sawa.
Haipo. The only thing you need to do, wewe tengeneza plani yako kwamba mimi nataka kufikia wateja 100, 200 na wafikiaje?
Okay. Sawa. Okay. Okay. Sawa.
Waanze kutengeneza strategies, matangazo, kwenda kwenye events, sijui kutumia social media, hivyo hivyo.
Sawa.
Lakini hautopata uhakika kwamba nina wateja kadhaa watanunua.
Okay. Okay.
Lakini pia huyu atambue kwamba kila bidhaa ina mteja wake.
Ndio. Okay.
Kuna mteja wa iPhone na kuna mteja wa Tecno.
Ndio.
Ukipeleka iPhone kwa mnunuzi wa Tecno atakwambia sitaki.
Sio level zangu.
Atakwambia hii bidhaa sitaki. Kwa sababu ile sio kategoria yake, sio uwezo wake.
Sawa.
Kwa hiyo lazima ajue kwamba atakapoanzisha bidhaa yake, kutengeneza bidhaa yake, ajue kwamba mteja wangu ni fulani, fulani na fulani.
Ndio. Okay.
Aende kwa hao wateja.
Sawa.
Lakini akifanya kama machinga atapata rejections nyingi sana.
Na zinamkashia tamaa wakati mwingine.
Zinamkatisha tamaa, yes.
Madam Riziki, ulipoanzisha biashara yako, ulijuaje kwamba watu fulani ndio wateja wangu, au uliwalenga kabisa labda wagonjwa ndio wateja wangu?
Yeah. Nilivyoanzisha biashara lazima kwanza ufanye research, Lucas. Huwezi kuanzisha biashara unatoka tu usingizini kwa sababu umewaza kwamba leo nataka kupika mandazi na unapika yale mandazi bila kuangalia pale ni watu gani ambao wamezunguka ambao watakuja kununua yale mandazi.
Ndio. Sawa.
Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, yani ni lazima ufanye research kwamba hii biashara ambayo unataka kuifanya maybe ni biashara ya vitumbua, nitauza wapi na katika ile sehemu ambayo nataka kuuza kuna walaji? Kama kuna walaji basi uza.
Okay.
Anza kidogo kidogo na uondoe ile hofu ambayo iko ndani yako.
Okay. Okay.
Ukisha thubutu utafanya, na ukiona kwamba hiki siwezi au hakina wateja, utajaribu, utajump kwenye kingine, kuliko kusema kwamba mimi nina hofu.
Ndio. Ndio. Okay.
Unakuta una mtaji lakini una hofu. Weka ule uthubutu kwanza.
Okay.
Yeah.
Bernice, mtu huyu unamshauri vipi? Anaogopa, hana uhakika kwamba nani atanunua bidhaa yake. Hajaanza biashara bado. Ana hofu. Unamshauri nini?
Kwanza inatokea na fikra. Everything has to do with mindset.
Yeah.
Sawa.
Kama una mawazo kwamba amna mtu anaweza kununua bidhaa zako, then kweli amna mtu atanunua.
Ndio. Okay.
You speak what you speak, it will come into existence.
Okay. Sawa.
So sio kweli kwamba amna mtu anaweza kununua.
Ndio.
Yeah.
Soko iko kubwa sana.
Okay.
Na kwanza kabla hujaanza kufanya biashara, in business school tunafundishwa kufanya utafiti.
Ndio. Okay.
Product testing, user testing. Yani unafanya utafiti hata kabla hujaanza biashara.
Ndio. Okay.
Kwanza hata kabla ya kutengeneza, unaenda unafanya interview, unafanya research.
Ndio.
Kuna nini watu wanahitaji?
Sawa.
Kuna pengo iko wapi kwenye sokoni?
Ndio.
Alafu watakupa feedback, mawazo, alafu wewe unatengeneza, alafu unarudi na hiyo test.
Ndio. Okay.
Wanasema, oh, badilisha, hatupendi, unarudi.
Ndio.
Unabadilisha. Yani unafanya, tunaitwa product innovation.
Okay.
So una innovate, una innovate, innovate mpaka umeingia sokoni, mpaka umeanza biashara.
Okay. Umewapa kile kitu ambacho wanahitaji wenyewe wateja.
Ndio.
Sawa, kabla tujarudi kwenye somo letu, Madam Riziki, una swali lako hapa. Unaulizwa kwamba ulipoanza biashara ulikuwa tayari na familia? Au ulikuwa single lady?
Nilikuwa single, lakini sisi familia yetu ni familia ya watu matajiri sana, lakini baba yangu katika ile familia ndio mtu ambaye alikuwa maskini pekee.
Okay. Ndio.
Wakati mwingine Lucas, tulikuwa tunashinda bila kula au tunashindia uji. Kwa hiyo ile hali mimi ilikuwa inaniumiza sana. Na mimi nimeanza biashara nikiwa form 2. Nilianza kukaanga Chips nikiwa form 2.
Okay.
Nilikuwa naangalia ile hali ya mama yangu na wadogo zangu, nilikuwa naikataa kabisa.
Okay.
Na ndio pale nilipokuwa nasema no, mimi ni tajiri. Mimi nitakuja kuwa na mali zangu, mimi nitakuja kuendesha gari, mimi nitakuja kuitwa tajiri, mimi nitakuja kupigiwa makofi.
Nice.
Okay.
Yani kwao nilianza nikiwa single na yani nilianza biashara nikiwa mtoto mdogo sana.
Bado ukiwa shule kabisa. Sawa, shukrani sana Kafanabo, bila shaka umepata majibu hayo.
Yeah.
Unajua nilichogundua jana baada wakati tunaelekea mwishoni, wanafunzi walidondosha maswali mengi sana,
Ndio. Maswali mengi.
Yeah.
alafu ambayo leo yamegeuka kama kiporo kwamba lazima tuanze nayo ili ku clear the
Ndio.
Yeah.
doubt na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo tutajenga msingi wa somo letu namna ya kutathmini wazo bora la
Yeah.
Ya biashara.
biashara, na ikitokea tujamaliza, kwa sababu najua ile somo lina mambo mengi,
Yeah.
Mm.
tutaendelea Jumatatu kwa sababu
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
najua ni mahitaji yote ni makubwa sana, na tunayaona haya kwenye group.
Ndio. Yes.
Yeah.
Ukiingia kwenye group kule la WhatsApp ndio utaona kwamba watu wanahitaji vitu vingi sana, wanahitaji kufundishwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo tuelekee moja kwa moja kwenye namna ya kutathmini wazo bora la biashara.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Najuaje kwamba hili wazo nililonalo mimi ndio wazo bora na biashara hiyo na nianze kuifanya?
Sawa sawa. Labda kwa kutengeneza msingi ni kwamba kila binadamu au yoyote ambaye anatamani kufanya biashara hawezi akawa na wazo moja tu kwamba anaamka nina hili tu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Mara nyingi utajikuta kwamba tunakuwa na mawazo mengi, matatu, manne. Sasa yanakuchanganya, nianze na lipi?
Ndio.
Nianze na wazo la chipsi, nianze na wazo la kutengeneza nguo, nianze na wazo la kuuza sijui maandazi, nianze na wazo lipi la kuuza maji. Kwa hiyo unakuwa una debate,
Ndio.
Yeah.
hujui nianze na kipi.
Sawa.
Kwa hiyo leo tutakachokifanya ni kwamba kukusaidia, kukupa techniques ambazo zinaweza zikakusaidia au vigezo ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kutathmini
Mm.
Sawa.
wazo lipi ambao unaweza ukalipa kipaumbele la kuanza nalo, ili uweze kupunguza ile stress ya kuanza na mawazo mawili au matatu alafu yote yakafeli au moja likafeli ukaumia sana.
Okay. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo lazima badala ya kushika matatu kwa wakati mmoja, bora ushike mmoja ambao unajua kabisa kwamba katika haya mawazo saba, hili hapa lina advantage ya kufanikiwa kuliko mengine.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndo tutakifanya leo.
Sawa. Okay.
Lakini pia wakati nafanya research yangu nikagundua kwamba kuna mtu amecategorize mawazo ya biashara katika aina mbili.
Okay.
Kwamba kuna yale mawazo ambayo mfano kwenye setting ya Dar es Salaam unalianzisha alafu linaonekana ni jipya.
Okay.
Kwamba inaonekana kwa Kiingereza wanasema ni invention, kwamba ni jipya, halijawahi kufanyika katika maeneo hayo.
Okay. Sawa.
Lakini kuna mwingine ambaye anaona wazo linafanyika alafu yeye analiboresha kama innovation.
Ndio.
Analiboresha, anaongezea kitu, anaongezea hiki. Naweza nikachukua mfano wa watu ambao wanauza juice. Mark Juice, Kingdom Juice, tunawajua.
Ndio.
Sasa wale juice zilikuwepo,
Ndio, lakini wamejiongeza zaidi.
wamejiongeza,
Wameongeza
Wamejiongeza, yeah.
wakaboresha.
Yeah.
thamani ile.
Mm.
Unaona? Ukija kwenye upande wa TV, TV zilikuwepo, lakini ikaja sasa online TV.
Ndio.
Wakaona kwamba tunaweza tukafanya TV kwa upande mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kwamba unaweza ukaanzisha wazo likaonekana ni jipya katika eneo hilo, au unaweza ukachukua wazo la mtu mwingine ambaye alikutangulia and then ukalibadilisha, ukalitengeneza zaidi, ukaliongezea value, then hayo ndo mawazo ambayo tunaweza tukayaona wakati tunazungumzia mawazo ya biashara.
Ndio. Okay, sawa. Namna ya kutathmini wazo bora tumejenga msingi na Mwalimu Lodrick ameeleza hapo, lakini tunaendelea kuyazungumza hayo, namna gani, kitu gani cha kufanya. Bernice Fernandes, karibu. Mtu anataka kutathmini au anatathmini na mawazo kadhaa kwenye kichwa changu, anajuaje kwamba hili ni bora?
Okay, sawa, asante.
Yeah.
So naomba tufanye definition ya ujasiriamali.
Sawa.
Ujasiriamali ni nini?
Sawa.
Entrepreneurship is solving a problem in exchange for money.
Okay. Sawa.
Ujasiriamali ni unahatua tatizo alafu ndio.
Unatatua tatizo, watu wanakulipa. Okay.
So tatizo gani wewe binafsi unataka ku solve?
Sawa.
When it comes to business, kwenye biashara, yes, kama Roderick alisema, kuna inventions, then kuna innovations.
Ndio.
Pia going even further back, there are two types of business. Okay, kuna biashara aina mbili.
Sawa.
Kuna biashara za products na kuna biashara za services.
Services,
Service.
Okay?
huduma, yeah.
Bidhaa, unauza bidhaa au unauza huduma.
Au unauza huduma. Sawa.
Madam Riziki anauza bidhaa.
Bidhaa,
Bidhaa.
Roderick Nabe anauza
huduma,
Huduma.
huduma.
Yeah.
yeah.
Na mimi pia nauza huduma.
Yeah.
Huduma.
Huduma, yeah.
So unapaswa kujua what is the difference. Alafu watu wengi wanauliza maswali kama sina capital, mtaji,
Nafanyaje?
Nafanyaje?
nafanyaje? The best and the easiest way ni ukianza na huduma, kwa sababu kwenye huduma a lot of services hauhitaji hela nyingi ya kuanza.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Event planning huhitaji hela nyingi, yani una coordinate vitu vingine, watu wanakulipa, unapata sponsors, afu una cover, si ndio?
Huhitaji hela nyingi.
Sawa.
Lakini kwenye bidhaa unahitaji hela nyingi ya kuanza.
Ndio.
Lakini sio baya, it depends wewe unapenda nini.
Yeah.
Sawa.
A second thing is unapaswa kujua kwenye mazingira yako, wapi unaishi, wapi unaenda.
Ndio.
Unabidi kufanya utafiti wapi kuna upungufu,
Yeah.
Sawa.
wapi wewe umependa. Sio tu kwa sababu kuna upungufu ya maji, sio kila mtu anapenda vitu vya maji, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Labda kuna upungufu za barabara, sio kila mtu atapenda kufanya kazi za barabara, si ndio?
Yeah.
So unapaswa kuona wapi unapenda, wapi unaona kwamba kuna upungufu na unapenda zaidi.
Ndio.
Labda kuna upungufu kwenye utalii, labda wewe unapenda sana kuongea, ya kufanya guide na kufanya vitu vingine, unapenda sana utalii, then pale unaangalia, unafanya utafiti wapi kuna upungufu pale. Alafu a third thing is self examination.
Okay.
Unafanya utafiti ndani yako.
Wewe mwenyewe sasa.
Ndio, wewe una kipaji aina gani?
Okay.
Wewe unapenda kufanya nini?
Okay. Ndio.
Hata kama usingepata malipo yoyote, ungeendelea kufanya nini? What is your passion?
Sawa. Okay.
Alafu unauliza marafiki zako, familia, je, unaona nguvu zangu iko wapi? Niko vizuri wapi?
Sawa.
Pia wale wanakusaidia kuchangia mawazo kwamba hey, uko vizuri hapa, uko fit sana hapa, unanisaidia hapa. What do people come to you for help? Then pale unaweza kubase kipaji, passion, purpose, na unaweza kujua unaenda kwa Mungu, Mungu naomba mawazo, because God gives, Mungu anatupa sisi hekima.
Okay. Ndio. Okay. Yeah.
God gives us wisdom, hekima ya kuwa ubunifu.
Ndio.
Alafu unabidi kuangalia where can I be, it's so technical, but the unique value proposition. What is my unique value proposition?
Sawa. Kitu ambacho unaweza kufanya mwingine hawezi kufanya.
Ndio, unique.
Okay. Sawa.
Kama Roderick anafanya events, what is unique about events zake kuliko watu wengine?
Watu wengine, yes.
Sawa.
Mama Riziki anafanya bidhaa, what is unique kuhusu bidhaa zake ambaye watu wengine hawana?
Sawa. Hawafanyi, okay.
Ndio.
Sawa sawa. Bila shaka tumemsikia alivyozungumza na ametueleza mpaka definition ya ujasiriamali ni kitu gani.
Yeah.
Madam Riziki, mtu kama huyu amekaa sasa anatafakari.
Yeah.
Inawezekana kijana amemaliza chuo kikuu, inawezekana pia labda yuko tu mtaani amepata mafunzo ya kitu fulani, anataka kufanya biashara. We mara ya kwanza ulijuaje kwamba hii ni biashara ambayo wazo hili nafikiri nianze nalo?
Niliangalia uhitaji.
Okay.
Yaani kitu cha msingi pia unatakiwa kuangalia uhitaji wa watu.
Ndio.
Je, hiki kitu ambacho nataka kuanzisha watu watakihitaji? Unaweza ukawa kweli na wazo la biashara ni zuri, lakini katika ile sekta ambayo upo unakuta lile wazo haliwezi kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie ule uhitaji. Haya mawazo ambayo nilionayo naweza kufanya kazi. Unaweza ukawa na wazo dogo, unaweza kuona ni la hili hapana, hili litanipa tu hela labda ya kula.
Ndio.
Lakini unapoanza kulifanyia kazi lile wazo lako, ukaona ule uhitaji ni mkubwa, unaweza kufanya vizuri kuliko vile ambavyo ulikuwa unafikiria.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilianza kuangalia kwanza, uhitaji wa watu katika lile eneo ambalo lilikuwepo ni kitu gani, na ndio pale nilipogundua hapa hamna kibanda cha chipsi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikiweka kibanda changu cha chipsi hapa nitaua, na kwa kweli nikaweka kibanda cha chipsi hivyo hivyo na vumbi, lakini niliweza kuuza na kuweza kumsaidia baba yangu, wadogo zangu mpaka nikafika hapa nilipo.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, Mwalimu Rodrick, tunarejea kwako tena.
Yeah, kwa mwanafunzi ambaye anatusikiliza au hata mjasiriamali, Yani mpaka sasa hivi ameshapata picha kubwa sana.
Picha.
Yeah.
Ndio.
Yani kama wewe hutatui tatizo la wateja, wewe hufai kulipwa.
Yeah.
Okay.
Yani hicho ni cha msingi.
Sawa.
Lakini katika
Turudie hiyo quote. Tutaiandika.
kama hutatui tatizo la mteja wako, hufai kulipwa.
Ndio. Okay.
Kwa sababu yeye anakuja kwako ili aweze kutatua changamoto yake. Kwa hiyo wewe ukishindwa kuitatua changamoto, mjasiriamali ndio hivyo. Unaona?
Sawa.
Yeah. Lakini tayari wameshatuwekea vigezo vingine.
Ndio.
Dada Riziki na Bernice wameshasema uhitaji ni kigezo ambacho unaweza ukakitumia kujua kwamba hili wazo langu linahitajika.
Ndio. Okay.
Uhitaji wa bidhaa, uhitaji wa huduma unayotaka kutoa.
Ndio.
Lakini Bernice ameongeza kwamba muunganiko na kipaji chako.
Okay.
Mimi nafanya events na hata nikifanya event na nisipopata faida siwezi kuumia. Kwa sababu kuna muunganiko na kipaji changu cha kuzungumza.
Yeah.
Sawa.
Yaani napenda, napenda, napenda. Kwa hiyo hata nisipopata faida bado nitaendelea kukifanya kile kitu.
Sawa.
Kwa hiyo uandishi wa vitabu hivyo hivyo, kwa sababu kuna muunganiko wa kipaji.
Ndio. Okay.
Lakini kigezo kingine ambacho pia wanatakiwa ajue ili uweze kutathmini vizuri wazo la biashara, kuna kitu kinaitwa dependability ratio au utegemezi wa bidhaa yako.
Ndio. Okay.
Hapa nitatumia mfano. Sukari inahitajika na biashara nyingine.
Ndio. Okay.
Sukari kama sukari ni bidhaa, lakini kuna biashara nyingine ambazo zinategemea sukari ili ziweze kuendeshwa.
Ndio. Ndio.
Mfano mamalishe anayepika chai nyumbani, mama anahitaji, migahawa inahitaji, viwanda vinahitaji sukari.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba utegemezi wa ile bidhaa
Ndio.
Ni mkubwa.
ni mkubwa sana. Utegemezi wa nyama inahitajika na mamalishe, mtu wa chipsi, hotelini, mtu wa bucha.
Sawa.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kama bidhaa yako ambayo unataka kutoa au huduma yako ina utegemezi mkubwa, kuna uwezo mkubwa kwamba hilo wazo la biashara litafanya vizuri sana kuliko kuwa na bidhaa ambayo haitegemewi na sekta nyingine au biashara nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo utajikuta kwamba ukipeleka kwenye sehemu moja umeuza, imekwisha.
Ndio.
Kwa hiyo hilo pia ni kitu cha kuzingatia.
Ni kitu cha kuzingatia.
Yes.
Bernice, mimi na kipaji na passion na kitu ninachotaka kufanya, lakini vipi kuhusu gharama za uendeshaji wa kile kitu changu?
Yes.
Nafanyaje?
Okay, sawa. So kabla hujaanza biashara unapaswa kutengeneza financial forecasts.
Okay.
Yani unatengeneza your starting capital, jinsi
Mtaji ule.
mtaji ambayo unahitaji kuanza.
Okay. Sawa.
What is your starting capital?
Okay.
Alafu baadaye ya hiyo starting capital labda inaweza kuwa milioni 1. Alafu baadaye ya hiyo starting capital unatengeneza your forecast. Yani una how do you say it? Una
Say in English.
Unakisia.
forecast.
Ah, unakisia. Okay.
Unakisia gharama zako zote kwenye mwaka huu, hata mwezi moja unakisia gharama na pia unaweka profit zako, revenue, yani projections za revenue,
Sawa. Sawa. Ndio. Okay.
Sawa sawa.
unahitaji kupata nini. Sasa kwenye hiyo budget unaangalia kipaji chako, labda ulikuwa nasema kipaji gani?
Ya, kwa mfano labda let's say kuimba au mchoraji anachora.
Kuimba, msanii, mchoraji, yeah.
Okay.
Ya, anasema mimi labda nahitaji gharama za uendeshaji, labda lazima nilipie hiki, labda lazima nilipie kile, niwe na colors za kuchora na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yani anafanyaje mtu kama huyo?
Okay, so the best way to learn ni kama wewe una kipaji ya mchoraji au una kipaji cha kuimba.
Yeah. Ndio.
Wanatufundisha kwamba nenda kwa mtu ambaye ameshafanikiwa, unafanya utafiti kwake.
Okay. Kwamba alifanyaje au anafanyaje.
Ndio, alianzaje?
Okay.
Kwa sababu huwezi tu ghafla tu unaanza hivyo.
Sawa.
Unafanya hiyo research. Si, inaanza na research, utafiti kwanza. Unafuatilia mtu. Kama huwezi kupata mtu, ingia kwenye mtandao, Research, huyu mtu amefanyaje, huyu mwimbaji amefanyaje, au huyu mchoraji amefanyaje.
Ndio. Okay.
Unaangalia jinsi, kwa sababu kila mtu ameanza sifuri.
Ndio.
Hamna mtu ameanza juu.
Yeah.
Kila mtu ameanza chini.
Yes.
Everybody has a starting. So unaweza kuona mtu akisema, "Ah, mbona huyu kwa mbali," lakini kuna siku moja ameanza sifuri.
Sifuri, yeah.
Hakuwa na chochote, ndio, hakuwa na kitu chochote.
Alikuwa hana kitu kabisa, yeah.
Sawa.
Alianza na mawazo yake.
Okay.
Kwenye hiyo budget unaandika, I don't want to go so deep, lakini unaandika your operations, yani what you need, uendeshaji, any assets kama una kodi, renting au you're not renting.
Fedha za uendeshaji. Sawa.
Sasa hivi tunafanya vitu vya digitali na kumarket, gharama za kufanya marketing, za kubrand, na pia kama una team au una hire watu part time ya kukusaidia na equipment zingine.
Sawa. Sawa. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, sawa. Nimeanzisha biashara yangu na inaanza kurun, lakini nafika mahali nahisi kama vile natishiwa usalama wangu wa kuendelea kutokana na ushindani mkubwa sana.
Ndio. Yes.
Madam Riziki. Competition imenishinda, siwezi kuendelea mbele.
Unajua mimi napenda sana swala la ushindani. Huwa nikifika Kariakoo kitu kimoja ambacho naangaliaga, mbona kuna maduka mengi ya vitenge
Ndio.
Yeah.
au mbona kuna maduka mengi ya nguo za watoto, lakini mbona biashara imefanyika?
Wote wanauza?
Mbona wote wanauza, kuna nini? Yaani hutakiwi kuogopa ule ushindani. Unachotakiwa kufanya ni kuboresha ile biashara yako.
Okay.
Au pia kupunguza. Yaani Lucas, unapokuwa kwenye biashara, yaani usitegemee mara zote upate faida.
Sawa.
Mwingine unaweza ukawa umefungua labda saluni. Unakuta kuna saluni moja, mbili, tatu, zote ziko mtaa mmoja. Wewe unachotakiwa kufanya ni nini? Unatakiwa kutoa punguzo. Yaani kuboresha kile kitu ambacho unakifanya ili watu waje kwako, au kutoa ofa.
Ili watu waje kwa.
Unaweza kusema tu leo asubuhi saa 4 mpaka saa 10 kutakuwa na ofa ya kuosha watu miguu. Lazima watu watakuja kwako. Au kama kuseti ni shilingi 10,000, unaweza kutoa shilingi 1,000 tu.
Kutaseti kwa shilingi 9,000.
Utaseti kwa shilingi 9,000 wakati wenzako wanaseti kwa shilingi 10,000.
Okay.
Lazima wateja watakuja kwako. Usiogope ule ushindani. Yaani ushindani ndio unakusaidia wewe kufika mbele. Bila sisi kupata ushindani kwenye biashara tusingekuwa hapa tulipo. Yaani unapokuwa mfanyabiashara lazima upende ushindani.
Okay.
Na ule ushindani lazima ukubali kuufanyia kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwalimu Rodrick, kwenye hii issue ya ushindani unajua una kitu cha kuzungumza hapa kama kimojawapo kigezo cha kuitazama biashara.
Yeah. Yes.
Yeah.
Hiki ni kimoja cha vigezo ambavyo unaweza ukavitumia ili kutathmini wazo lako la biashara.
Ndio.
Sasa kuna kitabu ambacho nataka nipendekeze. Kwa bahati mbaya vitabu vizuri vingi vimeandikwa kwa Kiingereza.
Yeah.
Sasa huyu mtu ambaye anatusikiliza hapo Afrika sana anauza nyanya, najua atapata shida, lakini kama anaweza akakipata kitamsaidia.
Sawa.
Kinaitwa Blue Ocean Strategy.
Okay.
Blue Ocean Strategy ni kitabu ambacho kinazungumzia ushindani na jinsi ya kuumaliza au jinsi ya kukwepa kufa kwa sababu ya ushindani, biashara yako kufa kwa sababu ya ushindani.
Strategies. Sawa. Sawa.
Na Blue Ocean Strategy yeye anatumia dhana kwamba tukiwa na bahari, bahari na samaki wengi, lakini kwenye hiyo bahari kuna papa.
Ndio.
Sasa papa ni wewe mfanyabiashara ambaye umeanzisha biashara yako, na kuna mwingine, papa mwingine ameanzisha biashara yake.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wote mnauza, mna biashara ambazo zinafanana, alafu mko eneo lile lile.
Ndio.
Lile lile.
Kwa hiyo yeye huyu mwandishi anasema kwenye kitabu kwamba sasa hapo mko kwenye bahari na nyie ni mapapa.
Ndio.
Sasa papa wana tabia ya kula wale samaki wadogo wadogo. Sasa mkiwa kwenye eneo moja, kuna kiasi cha samaki ambacho kinakuwepo pale. Sasa kadri mnavyoongezeka, papa wa kwanza anakuja, wa pili, wa tatu, wa nne, kumbuka wote wanakula.
Sawa.
Sasa itafika wakati kwamba wale samaki watabaki wachache.
Kitakachofanyika, mtageukana sasa wenyewe kwa wenyewe, mtaanza kutafunana.
Yeah.
Sasa hapo mwandishi anasema kwamba inabadilika kuwa kutoka blue ocean kuwa red ocean, kwamba sasa bahari imechafuka kwa sababu mnaanza sasa ku fitna zile, mwingine anaanza kumloga mwenzake, huyu anamuitia TRA, sijui na nini, vitu kama hivyo, inakuwa red ocean.
Okay. Okay. Ndio. Inakuwa Red Ocean.
Kwa yeye wanafundisha hatua ambazo sasa wewe unaweza ukatengeneza bahari yako ya blue ambayo haijachafuka.
Okay. Okay.
Ndio kitu ambacho Riziki alikuwa anasema kwamba sasa kuwa unique, kuwa mtu wa tofauti.
Sawa.
Saluni nne mmepangana hapo, wewe kitu gani cha tofauti unachokifanya?
Okay. Sawa.
Kuna watu ambao Kariakoo wana maduka hapo hapo, lakini wanauza online kwenye mitandao.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo yes.
Sawa. Kuna maswali hapa, kuna watu wanauliza maswali kupitia Global TV Online. Deus, nafikiri nitaenda kwa Bernice ile swali. Anasema Deus Ntobi anasema hivi, mimi napenda sana watu wenye vipaji vya uimbaji na ubunifu. Anasema je, hiyo inaweza kuwa biashara kwangu?
Yes.
Ndio.
Na kama ni biashara kweli, nifanye nini basi ili siku moja ninufaike? Maana kwa sasa huwa nawasaidia tu. Yeye anapenda sana wachoraji na wanaoimba.
Sawa sawa.
Inaweza kawa biashara kwake?
Ndio, inaweza kuwa kwenye industry ya muziki au industry ya arts, kuna there's a lot of opportunity, kuna fursa nyingi ambayo unaweza kufanya.
Sawa. Okay.
Wewe unaweza kutengeneza the number one agency ya muziki ambayo wewe unainua
Okay. Vipaji hivyo.
ya waimbaji.
Sawa.
Au wewe mwenyewe ni musician, unaweza to build your brand as a celebrity and sell your music, na pia kuandaa concerts, tamasha na vitu vingine.
Okay.
Na unavyoanza, kubali kuanza bure.
Okay.
Yaani unaenda kwenye tamasha au unaenda kwenye sehemu mbalimbali,
Yeah.
Ndio.
naomba fursa, naomba fursa, just give me a chance nianze.
Okay. Sawa.
Hii unajenga brand yako na thamani yako.
Okay.
Sio wote watakuwa wanakupenda, lakini kuna wachache watakupenda na
Ndio. Okay.
Yes.
watakufuatilia.
Okay.
So you're not for everyone, but you are for some.
Okay.
So unaangalia wewe unataka kuwa mwanamuziki au unataka kuwa agency au unataka kuwa branding hub ambayo wewe unakuja una brand watu au una brand muziki au unataka kuwa na studio za recording.
Sawa. Okay.
Kuna vitu vingi unaweza kufanya.
Anaweza akavifanya.
So siwezi kusema ufanye nini, wewe unabidi kuangalia what is missing hapa sokoni, hapa Tanzania.
Okay. Sawa. Okay. Angalie hitaji hasa liko wapi.
Ndio.
Okay.
Labda unajua we have music studios, we have agencies hapa tunazo, si ndio?
Ndio, ndio.
Na za wasanii wakubwa. Labda kuna fursa, kuna gap ambayo kwa watu chini au sio wasanii amna sehemu.
Ndio. Sawa.
Labda amna, kuna fursa au kuna fursa kwenye chuo. Unajua ukitumia fursa za chuo una vijana wengi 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 wanafanya tamasha, wanafanya sijui nini, wanafanya kongamano, wanafanya vitu
Wengi sana.
Yeah.
vingi.
Sawa.
Ukipitia chuo unaweza kupata fursa au jinsi, soko kubwa pale pia. So you have to do your research, uone gap iko wapi au kuna wanamuziki wanashindwa wapi, alafu wewe unatengeneza kitu ambayo unawaboresha.
Sawa, sawa. Sawa. Deus Ntobi, bila shaka umepata majibu hayo, lakini pia Matungiro Thomas ana swali lake ambalo nitalielekeza kwa Madam Riziki hapa. Anasema nategemea kuanzisha biashara, lakini biashara yenyewe ni ya kuwasambazia mizigo wafanyabiashara wenzangu. Je, biashara hii itakuwa sahihi?
Ni sahihi kabisa kama cha msingi anaipenda ile biashara kutoka moyoni na ataifanya kwa moyo.
Sawa.
Ni biashara nzuri, ni kuanza kuwatembelea, kuwapa wazo la ile biashara ambayo alionayo na kuanza kusupply moja kwa moja.
Okay. Nini?
Yeah.
Okay, sawa. Na nafikiri mwalimu linatuleta pia kwenye ufahamu kuhusiana na biashara unataka kuifanya.
Kabisa kabisa. Kigezo kingine ni ufahamu.
Okay.
Unajua biashara ambayo umewahi kuona labda wazazi wako wanaifanya au marafiki au ndugu, au hata wewe umewahi kufanya kidogo kidogo, una ufahamu fulani, ni rahisi sana hilo wazo lako kufanikiwa kuliko wazo ambalo unalianza hujawahi kuona mtu analifanya, kwenye familia yenu hakuna anayolifanya, yani from the blue unapata hilo wazo na unataka ulifanye.
Ndio. Sawa. Ndio.
Lazima utumie muda mwingi wa kufanya utafiti, lakini pia utatumia nguvu kubwa sana ya kufanikisha hilo wazo. Kwa hiyo ufahamu, kuwa na knowledge kuhusu kitu fulani.
Okay. Sawa.
Mfano mimi nakumbuka wakati niko mdogo, wazazi wangu, mama yangu alikuwa anapika chai.
Ndio.
Alikuwa ni nesi, lakini ana kiduka chake. Jioni akitoka hospitali anaenda kwenye duka lake, anapika chai, anaunga vizuri ile chai, lakini pia kwa sababu lilikuwa duka ndani ya hospitali, alikuwa anatengeneza chai kwa ajili ya wajawazito.
Ndio.
Ile chai inakuwa na majani mengi.
Yenye majani.
Sijui kama Lucas unanielewa hapo.
Majani ya chai ya kutosha.
Kwa hiyo mimi ni rahisi kuanzisha mgahawa hospitali kwa sababu nina ufahamu fulani.
Kwa ajili ya mama wajawazito. Aha, Benis, wakati unaanzisha biashara ya kutrain watu, ulikuwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na hicho ambacho ulikuwa unataka kukifanya?
Yeah.
Knowledge about what you are doing now.
Of course, yani hiyo ni profession yangu.
Sawa.
Nimesoma na pia nimefanya corporate. Nimefanya kazi corporate Marekani.
Okay.
Na pia nimefanya kama management consulting PwC Marekani. So nimepata uzoefu ya kweli tunaingia corporates, tuna hatua tatizo za corporate, yani tunafanya corporate strategy, tuna train na vitu vingine.
Ndio.
Hata nilivyokuwa benki nilikuwa nzuri sana mpaka wamenipeleka sehemu ya kufanya training.
Okay.
So hii yani kwangu mimi ilikuwa kipaji. Hata nilivyokuwa chuo nilikuwa tutor, TA wa professor, nilikuwa kwenye somo la mathematics na hata shuleni.
Okay.
So kipaji yangu ya kufundisha nilikuwa wa ndani yani, lakini profession nimesoma na pia nimepata uzoefu, ila kila siku unajifunza zaidi.
Okay. Okay.
Okay?
Okay.
Na pia nilivyorudi Tanzania najifunza zaidi na zaidi kwa sababu naelewa zaidi soko la Tanzania, kwa sababu soko la Tanzania ni tofauti na soko la Marekani.
Ndio.
Yeah.
Na unapaswa kujua hawa wanahitaji nini, Kuna problem nini wataguswa na nini hapa Tanzania.
Ndio. Sawa.
And so it's really important. Hata mimi nilivyoanza, nilianza bado nipo kwenye masters. Nilianza, nilirudi Tanzania, nilifanya independently.
Sawa.
Walikuwa naniita, nilikuwa nafanya. So nilipata hiyo uzoefu kuelewa market ya Tanzania, alafu baadaye ya darasa, unajua mi nafundisha masaa 8 tunasimama, lakini unaweza kuta mtu amechoka, ila baadaye ya darasa wanafunzi wangu wa corporate benki, sijui Airtel na sehemu zingine, wanasema wana pool, wanasema tunahitaji tena kesho je, yani wana pool kwa sababu wameona kwamba wamepata ndio, wanasema hey, yani anzisha kitu, yani wanafunzi wangu wanasema anzisha, anzisha.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Kuna kitu cha tofauti. Okay. Okay.
So ilikuwa demand ya wateja wangu hata kabla sijaanzisha, kwa sababu nimeona kwamba elimu, kuna gap kwenye elimu kwa kweli, na mimi nimejifunza tofauti kidogo na nimepita mazingira tofauti na corporate na mawazo zingine.
Okay. Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Nimechukua hapa Tanzania, how do we fit hapa kwa kuelewa soko ya Tanzania and how do we bring these tools ya kuinua biashara.
Okay. Sawa. Sawa sawa. Kuna mwingine ana swali hapa, naelekeza kwa Madam Riziki, anaitwa Ella Masawe, anasema walimu.
Ndio.
Okay, of course kawaelekeza wote, mtamjibu wote.
Walimu. Okay.
Sawa sawa.
Anasema walimu wangu, mimi ni mwanafunzi, nipo darasani.
Ndio.
Nina mtaji wa milioni 1.
Sawa.
Naomba msaada wenu, mnipe jinsi ya kupangilia nipate faida na naanzaje kupangilia.
Anaweza kwanza milioni 1 ni nyingi sana kama anataka kuanza biashara.
Sawa.
Kama ni mwanafunzi na yuko darasani, anachotakiwa kufanya pale darasani ni kitu gani ambacho anaweza kupeleka na watu wakanunua kwa wingi. Kwa mfano scarf, Anaweza kubuni tu kwamba wanawake wanapenda scarf.
Sawa.
Akaenda Kariakoo akanunua scarf japo ni kidogo, akajaribu kuanza nazo.
Ndio.
Na anaponunua kidogo akajaribu kuanza nazo, asizikatie tamaa.
Okay.
Anaweza akanunua kitu kingine pia pale pale darasani. Anaweza kwenda na tambi, watu wanapenda kutafuna tafuna, akachukua crisps kidogo, karanga, korosho.
Sawa.
Cha msingi tu ahakikishe ziko standard, na mtu akila zile korosho lazima atarudia tena kuzitafuta.
1,000,000 unamshauri nini?
So yes, of course, unapaswa kufanya utafiti.
Yeah.
Okay.
Ila whatever you are doing, chochote unachofanya, unapaswa kuwa consistent.
Okay.
Bila ndio.
Mwendelezo. Okay.
Yani sio kwamba unaleta leo unaleta hiki, kesho unaleta hiki, kesho kutwa unaleta huyu hana msimamo.
Ndio. Okay.
Wewe unatengeneza brand.
Okay.
Brand yako ni nini?
Sawa.
Alafu utumie social media kwanza. Utumie baada, ukisha tafuta nini unataka kutengeneza, tumia social media, alafu kila siku una post, watu wamefurahi, wateja wamefurahi, una post. Lakini kabla hujaanza na hiyo milioni 1, chukua samples za vitu vingine.
Sawa.
Unafanya utafiti, wewe ungependa nini? Kwa sababu mimi naona wanafunzi labda wanatengeneza sabuni wanauza, wanachukua sijui hereni na viatu wanauza, au wananunua stationery wanauza.
Ndio.
Angalia kuna nini watu hawana afu wanahitaji, wewe unaenda unafanya deal, negotiations.
Sawa. Okay.
Unafanya negotiations, labda ni pedi, unafanya negotiations, mimi nataka kuuza labda 500 kwa mwezi.
Okay.
Unafanya deal na unajaribu, unaanza kutangaza, alafu unaweza kuuza kwa sababu chuo is the best opportunity.
Yeah,
Chuo
Yeah.
soko ni kubwa sana.
Soko ni kubwa.
ndio sana sana.
Okay. Na wakati mnamalizia hilo swali pia, naona wanafunzi wametiririka maswali.
Okay.
Jafet Abdul yuko makao makuu ya nchi, anasema niko Dodoma.
Ndio.
Anasema walimu, mimi nina mtaji wa 200,000.
Sawa.
Naomba mnipe ushauri nianze biashara gani?
Ndio.
Haya, Mwalimu Lodrick. Wakati wengine mnajifikiria 200,000.
Hilo swali nakutana nalo mara nyingi.
Sawa.
Na I think juzi the other time Bernice alijibu kidogo akasema kwamba mimi siwezi nikakwambia uanze
Biashara gani?
Biashara gani? Okay.
lakini hapa tumewapa vigezo ambavyo vinaweza vikamsaidia.
Sawa.
Kwa hiyo yeye aangalie mazingira yake, cha kwanza, atafiti aseme kuna uhitaji gani katika mazingira yangu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Atapata mawazo labda manne matano.
Okay.
Alafu aanze kutumia hivi vigezo kupima wazo lipi ambalo anaweza akaanza nalo.
Okay.
Mahitaji, uhitaji wa ile bidhaa au huduma.
Sawa.
Aangalie utegemezi wa hiyo biashara yake, muunganiko na kipaji chake.
Ndio. Sawa.
Aangalie ushindani, aangalie mtaji wa kuanzisha na mtaji wa kuendesha. Unajua tukija kwenye mtaji wa kuanzisha na kuendesha, saluni ya kiume na saluni ya kike zina mtaji wa kuendesha tofauti.
Sawa.
Saluni ya kiume anaweza akatumia mashine moja mwaka mzima, anabadilisha tu yale meno.
Ndio. Yeah.
Saluni ya kiume hatumii umeme mwingi kama wa saluni ya kike, maji mengi kama saluni ya kike.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mambo ya uendeshaji yako tofauti. Kwa hiyo sisi hatutomwambia afanye biashara gani, kwa sababu akija kufeli atasema
Okay. Okay.
Walimu
Walimu
Riziki
walisema,
waliniambia.
ndo aliniambia.
yeah.
Sisi tutamshauri kwamba angalia mazingira yako, nini kinahitajika pale, pata mawazo manne matano, alafu kaa chini, tumia hizi strategy au techniques ambazo tumekupa, hivi vigezo, ili upate kipaumbele kimoja ambacho utaanza nacho.
Okay. Sawa. Sawa. Ndio. Okay. Sawa sawa. Benish alizungumza wiki iliyopita kama ambavyo mwalimu amesema kuhusiana na hakuna namna ambavyo mwalimu anakuambia fanya hiki. Ni wewe unasikia kitu gani ndani, msukumo
Yeah.
Yeah, kwa sababu hatujui iko katika mazingira ya namna gani, kuna uhitaji wa nini, ni kitu gani akiweka pale kinaweza kutumika zaidi ni nini.
gani ndani. Okay. Okay.
Pengine anaweza kuweka labda sukari, au pengine anaweza kuweka majani, au akaweka mchele.
Ndio.
Yaani yeye ndo anatakiwa kuangalia hapa panahitajika kitu gani.
Sawa.
Yeah.
Na mimi niwashukuru sana walimu, lakini pia nawashukuru wanafunzi kwa sababu jinsi ambavyo maswali yanakuja yanaonyesha kwamba darasa Liko active.
Ndio. Ndio.
Linasikika.
Ndio.
Wanafunzi wanasikia na wanatupia maswali yao hapa, na maswali haya pia yanatusaidia sisi kuweza kuzungumza kile ambacho tunazungumza.
Yeah. Yeah.
Sasa Omi J, wakati tunamalizia, tuna dakika chache za kumalizia.
Yeah.
Omi J kutokea Zanzibar anasema
Ndio, yes.
Okay.
mimi nina mtaji wa milioni 9.5 ila sijui nifanye biashara gani.
Sawa.
Wakati huu mtaji ulikuwa wa milioni 22, mpaka sasa umekufa, umefikia hivyo. Yaani
Oh,
Umebaki milioni 9.
kutoka milioni 22 mpaka milioni 9.
amejai pole sana.
Hajui afanye nini.
Okay.
Labda utuambie mwanzoni alikuwa anafanya nini, si ndio? Inawezekana labda kwa nini biashara.
Sasa mtu kama huyu, na ndio maana tuna consultants kama kina Bernice.
Ndio.
Hata mimi nafanya consultation.
Sawa.
Mtu kama huyu anahitaji face to face na consultant, waanze kufanya hizo corporate strategies au business planning na hayo
Nafikiri anahitaji ile physical approach ya sawa.
Alianza nini,
yote.
Omi J, nafikiri utusaidie kitu.
ilikuwaje? Ya.
Andika namba yako ya simu hapo na walimu watakusaidia ile pesa.
Yeah.
Mtakutana na Madam Riziki face to face, utakutana na Bernice face to face pamoja na Mwalimu Lodrick face to face ili waweze kukusaidia kwa namna nzuri zaidi na
Yeah.
Yeah.
uweze kuokoa fedha zako.
Fedha iliyobaki isiteketee zaidi.
Yes, iliyobaki kutoka 22 mpaka 9.
Yeah. Imeenda sana.
Yeah, kuna kitu hapa
Yeah.
Amepoteza.
hakijaenda vizuri hapa.
Yeah, kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Yeah.
Yeah.
Jesse Daktari anasema this class is very nice.
Thank you, Jesse.
Tunapona wengi. Keep the spirit up. Thanks for your time dear teachers.
Thank you.
Haya, Akulina Muya anasema tunashukuru sana walimu kwa elimu from Uganda.
Thank you.
Asante sana. Walimu, time yetu imekwisha.
Da!
Yaani
Tena umenikumbusha Aquilina, kuna mwaka jana nilienda Uganda kwenye event moja.
sawa.
Nikaacha baadhi ya copies za vitabu kule.
Uganda.
Kwa hiyo Aquilina nitampa namba ya mtu ambaye yuko Kampala, alafu atamuuliza amebakiza kopi za kitabu gani.
Sawa. Sawa.
Badala ya mimi kumtumia kutoka huku, then anaweza akapata kutoka Kampala.
Okay. Yeah.
Lakini kuna wengine ambao wengi mmekuwa mkiulizia kupata vitabu kwenye group la WhatsApp. Kwa hivyo Mwalimu Lodrick pia ametoa utaratibu kama ambavyo umeweza kuona, lakini pia kama kuna mtu ambaye amejiunga leo na haupo kwenye group la WhatsApp la darasa, basi hakikisha kwamba unaandika namba yako ya simu hapo ili tuweze kukuunga na wewe uweze kupata mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika darasa.
Yeah. Yeah.
Lakini Omiji anasema nilikuwa na biashara ya duka la hijabu, okay? Nilikuwa nasafiri kwenda Dubai ila hii biashara nimeacha.
Ah, sawa.
Kwa hiyo tuandikie namba yako ya simu Omi J, utusaidie tu kwa hilo.
Yeah, yeah.
Namba ya simu, alafu walimu watakucontact kwa
Yeah.
Tutamjibu, yeah, tutamsaidia.
karibu zaidi ili waweze kukusaidia. Lakini Elia Masawe anasema asanteni sana walimu, nimefarijika na somo zuri.
Ndio.
Yes, tunashukuru sana kwa ajili ya faraja hiyo ambayo mnaipata. Leo tukiwa tunahitimisha leo, unajua ni Ijumaa.
Yeah.
Ndio.
Tutakutana tena hapa Jumatatu.
Yeah.
Sawa.
Na of course tutaendelea kidogo na somo letu hili kwa sababu bado naona watu lina mahitaji makubwa sana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah, yeah.
Na tumejifunza mambo machache, vitu vya kuzingatia, uhitaji wa bidhaa, kwamba kabla hujaanza biashara lazima ujue watu wanahitaji kiasi gani.
Yes. Ndio, ndio.
Sawa, lakini pia tumejifunza maana halisi ya ujasiriamali ni kitu gani, lakini kwamba unauza huduma na bidhaa tumejifunza.
Na bidhaa, yes.
Kwa hiyo wewe ambaye unataka kufanya biashara lazima ujue kwanza, chagua
Chagua.
Chagua.
kati ya huduma na bidhaa unafanya nini.
No.
Lakini pia muunganiko na kipaji tumejifunza namna gani passion, mambo ya passion, mambo ya vitu kama hivyo. Tumejifunza gharama za uendeshaji unafanyaje.
Yeah.
Tumeambiwa utengeneze ile focus yako na vitu kama hivyo. Lakini pia tumejifunza masuala ya ushindani kwa maana ya competition
Yes.
Yeah.
kwenye biashara tunafanyaje, na ukikutana na ushindani unafanya vitu gani. Lakini ufahamu kuhusiana na biashara husika pia tumejifunza mambo ya msingi, ni vitu vya msingi kabisa vya kuzingatia. Kwa hivyo Jumatatu tutaendelea, na ni ombi langu sasa kwa wanafunzi, Jumatatu pia iwe ni session ya maswali, practical questions.
Yes. Ndio. Sawa. Ndio.
Umefeli sijui umefeli, maswali kama ambayo Omi anauliza.
Yeah.
Yeah.
Omar Sheikh anasema I'm from Manchester, thank you all. Okay, tunashukuru sana kutokea Manchester.
Thank you. Yeah.
Najua umekuja dakika za mwisho lakini
Amepata kitu.
Angalau.
umepata kitu. Kwa hiyo Jumatatu tunaomba iwe ni maswali na majibu, na walimu watakuwa wamejipanga wote tayari kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yenu.
Sawa.
Lakini pia tutaanza na maswali machache ambayo yatakuwepo hapa, tutaanza nao Jumatatu ili tuweze kupata wasaa mzuri sana wa kuweza kufanya discussion.
Yeah.
Mimi naitwa Lucas Masungwa, nilikuwa na walimu
Rodrick Nabe.
Bernice Fernandez.
Riziki Nke.
Okay, basi kwa pamoja ndio tulikuwa nawe kwa lisali moja hili hapa. Lakini nyuma ya kamera alikuwepo ACN Amos Crispin Nyanduku, alikuwepo Salim Perfect Boy, The perfect boy. Oh, boy perfect. Ah. Hawajua majina ya vijana hao.
AKA nyingi.
AKA nyingi sana. Basi nashukuru sana kwa time yenu na Mungu awabariki sana, na tutakutana tena hapa siku ya Jumatatu. Walimu watakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yenu, lakini kama hujajiunga na group la WhatsApp hakikisha unadondosha namba yako hapo, nasi tutakuunga moja kwa moja. Master KG anakuambia Jerusalem. Asante.
Thank you.
Je, uko tayari kubadilisha fikra au mtazamo wako katika kupambana na changamoto za kila siku kwenye maisha yako? Basi suluhisho ni moja tu. Hili ni darasa lililosheheni madini mbalimbali yatakayokupa mwongozo na kukufungulia njia katika kupambana na changamoto zote. Tega sikio kwenye redio yako pendwa kila siku saa 10 mpaka saa 11 jioni. Hapa hapa Plus 255 Global Radio. Hili ni darasa.
Hili ni darasa.
Hili ni darasa.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
We had already started, and 2020 takes us to a new beginning with great staffs. It's 24 hours a day, 7 days a week, Plus 255 Global Radio, a place where music lives.
We got more hits for you. Your music, your request.